Jukumu la kulinda rasilimali za asili za nchi litakuwa ni jukumu la kila mtu, sio raia tu, hata mgeni. Sasa humu ndani kama kuna mgeni, kwa tafsiri ya sheria ya uhamiaji, ajue anawajibika akiingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawajibika kikatiba kulinda rasilimali za taifa hili. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono mtu mmoja mmoja, kila aliye raia mwema. Tukikuona wewe mwenzetu unaanza kwenda tofauti na juhudi hizi kubwa, itabidi tukuulize vizuri. Na niseme wazi kabisa, kwa sababu lengo la hii program kuanzia sasa mpaka tarehe 26 ni kukumbushana. Zile timu zitakaposhuka kwenye halmashauri zetu, kwenye maeneo yetu ya kazi yanayozunguka Ziwa Victoria, kazi ya kwanza ambayo mtaifanya, mkipata mtu amekutikana na kujihusisha na vitendo hivi, mpeni elimu. Jamani, tumeelewana vizuri? Narudia. Yeyote atakayekutwa akijihusisha na vitendo vile vinavyoathiri uendelevu wa mazao yetu ya uvuvi ziwani, apewe elimu. Nikisema kupewa elimu, namaanisha apewe elimu. Afande, namaanisha apewe, asaidiwe, aelewe kiasi ambacho akirudi nyumbani kwa wapendwa wake akawasimulia kwamba nilipata fursa adhimu ya kuelimishwa, nimeelimika. Na ushahidi kwamba atakuwa ameelimika, ataanza kuwa balozi wa kupinga vitendo vya uvuvi haramu kwa vitendo. Tumeelewa ndugu zangu? Ujumbe huu utuendee. Sisi tusifanye vurugu, tukawaelimishe kwa hekima bila kuleta taharuki. Ni muhimu sana. Lazima tulinde rasilimali hizi. Tunaposema mazao yetu tunapeleka nje ya nchi, 85% kwenye soko la Ulaya, ambako ndiko tunapata dola za kuweza kusimamia au kuendelea kustahimilisha fedha yetu hapa nchini. Sasa hatuwezi kucheza na mtu mmoja ambaye ataenda kuharibu uendelevu wa chanzo hiki kubwa kabisa kwenye uchumi wa taifa letu. Ndio maana nasema ni vema mtu wa namna hiyo akaelimishwa kweli kweli.
Ziwa Victoria inaongoza katika uzalishaji wa samaki nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba 85% ya uzalishaji wa samaki yanatoka katika maji baridi, likiongozwa na Lake Victoria au Ziwa Victoria. Tumeweka mipaka katika maeneo ya mazalia, lakini huu ni mpango endelevu. Tuna lengo la kulinda mazalia yote katika Ziwa Victoria. Pia tunajaribu kutumia teknolojia tofauti. Mwaka jana tumenunua ndege nyuki moja ambayo imeanza kufanya kazi. Tumeanza kujenga uwezo wa ndani kuhakikisha kwamba tukinunua hivi vifaa watu wetu wanaanza kuoperate. Tunataka kuhakikisha kwamba boti zote zinakuwa na trackers, vifuatilizi. Hii itasaidia vitu viwili. Kitu cha mwanzo ni usalama wa wavuvi. Yaani ikitokea bahati mbaya kwamba labda kuna boti imezidiwa na upepo, tunaweza tukajua kwamba boti fulani iko sehemu fulani. Tunaweza kupeleka drone, lakini pia tunaweza tukapeleka boti yetu ya kasi kuhakikisha kwamba wale watu wako salama. Kwa hiyo pamoja na ulinzi wa rasilimali, lakini pia kulinda usalama na maisha ya wavuvi. Hili ni jambo muhimu sana.
Kwa mujibu wa sensa ya uvuvi ya mwaka 2020, mkoa wa Mwanza tuna takribani ya wavuvi 46,749 na wananchi zaidi ya milioni 1 wanajishughulisha na shughuli za uvuvi.